Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Kwanza ni kuhusu mifumo ya TEHAMA katika taasisi za umma kuwasiliana na kubadilishana taarifa kidijitali, au kwa lugha ambayo tumeizoea sasa ni mifumo kusomana. Jambo hili ni muhimu ili kurahisisha utendaji kazi katika taasisi na kurahisisha utoaji wa huduma kwa wananchi wetu. Na katika nyakati tofauti tofauti, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametoa maelekezo kwa taasisi za umma kuhakikisha kuwa mifumo yao inasomana na kubadilishana taarifa. Niseme nimeridhishwa na ninapongeza hatua ya eGA kuanza kutekeleza agizo hili kwa kusanifu na kujenga mfumo mkuu wa ubadilishanaji taarifa serikalini. Kwa Kimasai nimeambiwa Government Enterprise Service Bus. Sasa ninawahimiza huo mchakato huo ukamilike kuhakikisha taasisi zote za umma zinajumuishwa katika mfumo huo. Narudia tena, Amiri Jeshi Mkuu akishatoa amri lazima itekelezwe. Kwa hiyo ni muhimu sana tuhakikishe kwamba huo mchakato unakamilika. Jambo la pili ni uzingatiaji wa sheria, kanuni, viwango na miongozo ya serikali mtandao katika uanzishaji na uendelezaji wa miradi yote ya TEHAMA serikalini. Serikali kwa kupitia eGA imelenga kusimamia uendeshaji wa miradi yote ya TEHAMA ili ilete tija kwa taifa letu. Hivyo ni wajibu wa taasisi zote za umma kuzingatia taratibu hizo. Kwa taasisi zote za umma zinapaswa kushirikiana na mamlaka ya serikali mtandao katika hatua zote za ujenzi au ununuzi, usimamizi na uendeshaji wa miradi ya TEHAMA. Na ninawakumbusha na kuwaelekeza wakuu wote wa taasisi za umma kuzingatia sheria, kanuni na miongozo inayotolewa na mamlaka husika katika utekelezaji wa shughuli za serikali mtandao. Na hapa nisisitize sana kwamba ni muhimu sana tuongeze nguvu kulinda usalama wa mifumo na kudhibiti uhalifu wa kimtandao. eGA mnafanya kazi nzuri, naomba muendelee kushirikiana na TCRA na vyombo vya dola kuhakikisha kwamba tunalinda usalama wa mifumo hii, lakini pia kudhibiti uhalifu wa kimtandao. Jambo la tatu ni kuhusu kubainisha taratibu za utendaji kazi serikalini, kwa maana ya business processes. Na kama ambavyo tayari imeelezwa na mkurugenzi mkuu wa eGA, ili taasisi za umma ziweze kuwasiliana na kubadilishana taarifa, ni lazima taratibu za utendaji kazi serikalini ziandaliwe na kuwekwa kwenye maandishi. Kwa hiyo ninazitaka taasisi zote za umma ambazo hazijahuisha na kubainisha taratibu za utendaji kazi wake kuhakikisha zinafanya hivyo ili iwe rahisi kujenga mifumo inayowasiliana na kubadilishana taarifa pamoja na kuwezesha mifumo iliyopo kuwasiliana na kubadilishana taarifa. Nataka nisisitize mambo mawili. La kwanza, ile mikoa ambayo Mheshimiwa Waziri ameminya kidogo, hakutaka kuwasema, Basi na mimi kwa heshima hiyo sitawasema, lakini waingie e-office itakapofika tarehe 30 Juni mwaka huu bila kukosa. Hilo la kwanza. La pili ni kwa Katibu Mkuu Ikulu. Ni muhimu sana kituo cha utafiti kama ambavyo Bunge limetushauri kiimarishwe, lakini pia kiongezewe nafasi kama walivyoomba nilipowauliza changamoto yao pale kwenye banda. Kwa hiyo muhimu sana kile kituo ni muhimu, tuweke nguvu kukiimarisha zaidi, lakini tukipatie nafasi kubwa zaidi kule UDOM.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, lengo la kuandaa kikao kazi hiki ni kuwakutanisha wadau mbalimbali wa serikali mtandao kutoka katika taasisi na mashirika ya umma na sekta binafsi ili kuwapatia fursa ya kujadili hatua iliyofikiwa katika utekelezaji wa jitihada za serikali mtandao, mafanikio yaliyopatikana na changamoto zinazojitokeza wakati wa utekelezaji wa jitihada hizi na namna ya kukabiliana nazo. Mafanikio mengine ni Tanzania kutambulika duniani kwa kushika nafasi ya pili Afrika na ya kwanza Afrika Mashariki na Kati kwenye ripoti ya utafiti wa ukomavu wa matumizi ya teknolojia katika kutoa huduma za serikali na ushirikishwaji wa wananchi, yani Government Tech Maturity Index, uliofanywa na Benki ya Dunia na ripoti ikatolewa mwaka 2023.
Kuanzishwa kwa mamlaka ya serikali mtandao kumeiwezesha serikali kuwa na udhibiti wa moja kwa moja wa mifumo na miundombinu ya TEHAMA inayotumika serikalini sambamba na kulinda usalama wa taarifa za serikali. Katika kukabiliana na matishio ya usalama wa mtandao, mamlaka hutoa msaada wa kiufundi na ushauri kuhusu usalama wa TEHAMA na viashiria vya matishio ya kiusalama mtandaoni kwa taasisi za umma pamoja na kukabiliana na mashambulio ya kimtandao pindi yanapotokea. Yote haya hufanyika kwa kutumia wataalamu wa ndani, yani homegrown talents, ambao wanahusika moja kwa moja katika kujenga, kusimamia na kuendesha jitihada za serikali mtandao katika taasisi za umma. Wataalamu hawa wamewezesha kutatua mengi ya matatizo yetu kupitia mifumo ya TEHAMA walioisanifu, kuijenga, kuiendesha na wenyewe wao wenyewe, yani homegrown solutions, ambayo inatumika katika taasisi za umma kama nilivyoeleza hapo awali.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.